Mjomba,
Be.
mimi nimeitisha kikao kwa ajili ya kuja kukutoa unyonge wa kimaisha, na najua tangu wazazi wako watangulie kwenye ile ajali ya gulio, haiwi sababu ya wewe kuwa mnyonge kwa muda mrefu,
Siri nzito, siri nzito, siri nzito, siri nzito.
kwa sababu wewe sio wa kwanza. Umeona? Na nimeahidi kuwa nitakusimamia kwa kila kitu na utasoma chini yetu sisi. Mimi ndo mjomba wako na huyu ndo shangazi yako. Kwa hiyo baada ya kupata hizo ripoti, nimeona siwezi kukaa kinyonge na nisiteketeze kizazi. Kwa hiyo utakuwepo hapa, ondoa wasiwasi kabisa.
Habari yako?
Salama ndugu yangu.
Vipi, mbona kimya? Nategemea utanitafuta katika simu, sioni kimya. Vipi, una mpango gani kuhusu kodi yangu?
Bwana ndugu yangu, naomba kidogo univumilie, maana kuna mambo kidogo mwezi huu unajua yameingiliana, kwa nikashindwa kukucheki ndugu yangu.
Nikuvumilie kitu gani? Miezi mingapi hapo umekaa bure?
Nashukuru sana mjomba, nashukuru maana hapa nilikuwa sijui hata naanzia wapi namalizia wapi, maanake nishakuwa yatima. Kwa hiyo nashukuru sana mjomba wangu.
Basi ondoa shaka, kuwa huru, wewe ni mwanetu.
Ni kweli mwanangu, kama alivyosema mjomba wako, sawa. Na mimi ndio shangazi yako na unafahamu fika mimi na kakaangu wote tu ni baba mmoja mama mmoja, sawa. Mimi ndio shangazi yako, wala usijali kuhusu hilo, sawa. Usiwaze mwanangu, utaishi hapa kwa amani na upendo kama alivyokuahidi mjomba wako. Utasoma kila kitu unachokitaka utakufanyia.
Huna uwezo wa kulipa kodi hapa. Ni bora uondoke ukakae kwa mashikaji zako kule. Hii nyumba mimi ndo ninaitegemea. Wewe unaona huna uwezo, unaondoka zako kuliko kukaa hapa kuendelea kunicheleweshea mimi muda.
Mwezi huu na hakika ya kukupa hela yako ndugu yangu.
Mwezi upi? Huu ndo mwisho wa mwezi huu. Wewe unasemea mwezi gani? Huu mwezi ndo mwisho umefika. Eh bwana, sikia bwana. Mimi nitakapokuja hapa, nachotaka mimi ni kodi yangu tu na si kingine.
Habari yako ndugu?
Salama, vipi hali?
Ah, safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, samani. Unajua nilipita pale nikasikia kama maneno mazungumzo fulani hivi ya kuhusu masuala ya kodi sijui.
Ndio.
Kwani ni mpangaji wako yule?
Yule ni mpangaji wangu. Ni mpangaji wangu na hivi nilifuata kodi, lakini yule bwana msumbufu kweli kweli, yani msumbufu kweli kweli. Hivi kila nikienda yeye hela hana.
Eh.
Yaani hakuna mpangaji wangu msumbufu kama yule bwana. Hivi nataka nimtimue aondoke kabisa.
Ah,
Nimechoka kila siku kuja kubishana mimi na yeye, nyumba yangu, lakini msumbufu yeye.
sawa sawa. Wala hujakosea. Hata hivyo mimi hapa ni mwenyewe nilikuwa natafuta chumba kwa sababu kule ninapokaa kule naona ile nyumba inataka kuuzwa.
Ndio.
Kwa hiyo wameniambia nijipange. Kwa hiyo kama itawezekana basi.
Yule jamaa kanipa mwezi mmoja, ila usijali kwa sababu mwezi mmoja kama atakuwa hana kodi basi ataondoka. Nipe namba zako, lolote takalotokea mimi nitakujulisha.
Sasa utafanya jambo la maana kwa kweli.
Wala hata usijali ndugu yangu.
Maana
Chumba, kuhusu chumba tu usijali.
watu kama hawa sumbufu fukuza.
Mimi najua yule hela kunilipa hana yule.
Wanakupotezea muda tu. Umeona sasa?
Hii hapa.
Hizi nyumba zimetengenezwa kwa ajili yetu sisi wenye pesa zetu bwana.
Lakini yule bwana amekuwa msumbufu kila ninapoenda yeye hana shida, simuishi yule jamaa.
Basi sawa.
Basi haina shida.
Pamoja tutawasiliana basi.
Shukrani. Haina shida, chumba umepata.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali.
Haya, poa.
Haya.
Mjukuu wangu Mudi, leo mimi nimekuita hapa, nataka nikueleze yenye maana. Mjukuu wangu, Hii dunia tunapita. Kutangulia kwa mama yako, hiyo ndiyo mwanzo wa safari yake. Yeye ametangulia na sisi tutafata. Mama yako alikuficha siri kubwa sana mpaka umefikia umri huo, haujaijua siri ya kifo ya mama yako. Alikuficha, alikuwa na lengo zuri. Nakupa barua hii uisome kwa makini sana.
Ukishuka rangi tatu, nenda katika kituo cha magari yanayokwenda Kariakoo. Shuka kituo kinachoitwa Kaziziali. Ukifika hapo uliza uwanja wa Sifa, na ukifika hapo uliza kesi ya Hekima. Muulizie mtu mmoja anaitwa Mutambo, ni maarufu kwa kuchimba visima. Ukimpata huyo, basi utakuwa umempata baba yako Muhammad Rajabu Mnette. Safari njema mwanangu.
Huyo baba yako ukimpata, siri ya kifo cha mama yako atakwambia chote. Nikutakie safari njema.
Na maana mlango kafunga na simu yangu hapokei. Na maana simu yangu mimi hapokei, si ndio? Na maana mimi anijui mimi ni nani eh? Subiri, nitamuonyesha. Na huu ndio ujinga kupangisha mijitu ambayo inasumbua kulipa kodi. Na humu ndani kama ana kodi anahama humu. Yaani sihitaji tena mpangaji kama huyu. Mpangaji gani huyu? Leo anahama humu kama ana hela, leo anahama. Anaondoka kabisa leo. Muda wote napiga simu apokei, mlango kafunga. Ina maana mpango gani na kodi yangu? Ah. Mbona kama chaneli yangu imekamata kitu? Mimi ni mtu mzima ujue. We kijana, naomba jitokeze haraka sana. Na kuona hapo ulipojificha hapo, naomba utoke haraka sana.
He. Anaongea na mimi.
Wewe uliojificha hapo nyuma mnazi, naomba ujitokeze.
He. Kumbe anaongea na mimi.
Na kupigia simu zangu pokei, kumbe unanikimbia, si ndio?
Du.
Njoo hapa.
Shaisha tayari.
Unanikimbia, si ndio?
Habari yako?
Sihitaji salamu na wewe. Kama salamu nishasalimiana na watu kibao kwa nyuma. Sihitaji tena salamu na wewe. Nimekuja kuchukua kodi yangu, umenikimbia. Umenikimbia pale, umeenda kujificha pale. Sisi ni watu wazima, hatukimbiwi kama unavyofikiria wewe. Ninachotaka ni kodi yangu tu.
Naomba unisamehe. Mimi nilipata msiba kule, Dadangu amekufa, kwa hiyo zile hela nilizozipata nimeenda kupeleka katika mazishi kakaangu.
Dada yako mimi ananihusu nini mimi? Mimi dada yako anihusu chochote. Mimi nachotaka mimi kodi yangu tu. Sitaki kingine. Nachotaka mimi kodi yangu. Utondoke. Bwana ndugu yangu.
Naam, naam.
Nyumba nishakukabidhi tayari. Pale ndo chumba chako kile. Kama nilivyokuambia yule jamaa alikuwa alipi kodi, nimemfukuza na kuna baadhi ya vyombo kaviacha mule. Utatumia tumia, haina shida.
Oh, sawa sawa. Tupo pamoja ndugu yangu.
Wala haina shida.
Kwa hiyo
Kikubwa tu usiwe msumbufu kama yule jamaa.
kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Kwanza mimi sipendi kabisa ni kusumbuana sumbuana, si unajua tena.
Ndio. Unapokaa na watu vizuri naye unajenga kitu fulani. Lakini unapokaa na watu vibaya, basi hata yule mtu alokabidhi kile kitu naye hatokuamini. Ukiwa muongo muongo hakuamini, na hata ukiwa unafanya vitu vya ajabu, basi na imani hata vitu vingi vizuri vitakupita. Lakini kama unakaa na watu vizuri, wewe mwenyewe utafurahi, utaenjoy vizuri kabisa.
Nitaenjoy. Kwa kweli nashukuru sana ndugu yangu, na mimi nakuahidi nitakuwa nakulipa kwa wakati kabisa.
Ndio. Basi haina shida.
Kuwa na amani, usiwe na wasiwasi kabisa.
Kaka, usiniangushe basi katika ile swali nilokuambia.
Sawa, mimi nimekuelewa na nakuahidi nitakupa huo msingi, wala usiwe na wasiwasi. Unajua mdogo wangu, kitu kimoja, angalia sana hawa watu ambao unao hapa wewe kazi. Kuna wengine hawana chochote, wanataka kukuharibia tu mdogo wangu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Sawa, kama hivi wamekufilisi una lolote, eh? Uone kwamba wamekutia hasara kubwa.
Amenitia maana kukopesha kopesha napo kulipa ndo hivyo shida, mpaka mtaji wote umeshaisha.
Pole sana, ila ondoa shaka kuhusu hilo. Sawa?
Sawa kakaangu, nakutemegea basi usiniangushe.
Sawa sawa, mimi nitakupa hela, usio na wasiwasi.
Ah kakaangu.
Basi poa, safari njema.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music.
Oh, siri, siri nzito, oh.
Kaka!
Siri nzito, oh, oh. Mm. Yaliyojificha, yaliyojificha, yasikie kwa mwenzako kama hujui, utajuta isee. Yaliyojificha, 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 yasikie tu kwa jirani eh, eh. Siri nzito,